Lakini tunazungumza na wengine atuambie bana, kaka mambo vipi?
Safi, habari.
Umepiga jezi ya Arsenal inashindwa kukutambua wewe ni shabiki wa Simba ama Yanga.
Shabiki wa Simba kilialia.
Bana, shabiki wa Simba nikiangalia juu hapa nawaona Yanga ndio wameingia mapema. Nyinyi mko wapi?
Sisi bado hatujaingia.
Ila mtaingia.
Tunaingia kwa wingi sana, kwa wingi sana.
Itakuwa mchezo wa aina gani leo?
Mchezo wa leo kiuhalisia mchezo mzuri sana, mchezo wa kuvutia na wahakikishia. Hapana, usijali, usijali, mimi nipo kawaida kabisa, wala usijali, usijali.
Moyo unakwenda mbio.
Hapana, moyo wangu na amani kabisa, hadi nipo na amani kabisa. Ndio, ndio.
Moyo huyu anasema moyo unadunda.
Mimi umetulia. Wako angalia cheki.
Moyo wangu umetulia kabisa, hadi sina pressure yoyote.
Umeona? Kwangu umetulia kabisa.
Moyo wangu
Angalieni.
Unafikiri kwa nini wa kwake unadunda huu?
umetulia kabisa.
Historia.
Mpe
Kwenye gemu 8 nadhani za Nabi. Wameshinda mara hizi?
Mbili.
Mbili tu. Uongo?
Kweli?
Huyo ni Nabi, huyo ni Nabi.
Sasa
Huyo ni Nabi.
ndio historia zipo. Kwani historia nini?
Ah, hiyo ni historia ya Nabi.
Hata Nyerere alikuwepo historia.
Sasa hivi na kocha mwingine sio Nabi tena. Na huyo Nabi huyo. Kumbuka kwamba kwa Robertinho.
Okay, tunaanza upya.
Ndio.
Tunaanza upya kwa hiyo.
Ndio.
Tunaanza upya.
Hapa kwanza upya hapa.
Okay, sawa. Tumekuja Mkwakwani hapo. Mpaka sasa hivi mwenye magoli nani?
Ndio.
Acha penalty.
Mwenye magoli. Mwenye magoli gani labda?
Si kombe la nini?
Ngao jamii.
Sasa
Ah, magoli sio kwangu, magoli kwa huyo mwingine, sio kwangu.
jumla timu zote mwenye magoli nani?
It's not kwangu, sio kwangu mimi. Magoli kwa Azam, sio kwangu mimi.
Hujanielewa bado.
Sisi angalie leo.
Hebu nisaidie mwandishi. Hajanielewa.
Magoli leo umeshinda mawili.
Yaani unajua wewe endelea kumuelekeza kwamba mwenye magoli nani?
Aliyeruhusu ule goli. Aliyefunga goli. Yes.
Mwenye magoli?
Aliyefunga goli. Yaani ile Sasa
Yaani Yanga kweli kashinda magoli mawili.
Kwa hiyo ndio ngoja kwanza. Ndio tafsiri kwamba leo Yanga atakuwa mchezo rahisi dhidi ya Simba.
Japo sio hatufungi nyingi. Sababu kuna ligi watatukimbia. Sasa hiyo wasitukimbie, tunafunga hii. Kipindi cha kwanza bila bila. Ili warudi. Watu wapiga kipindi cha kwanza hawatarudi. Hata uso walikimbia kule kwa Waarabu juzi juzi hapa. Watakimbia. Sasa kipindi cha kwanza tuwapige.
Bwana vipi mtakimbia?
Haiwezekani, haiwezekani.
Kwa hiyo tuwafunge kipindi cha kwanza. Tuwapige.
Kama mna uwezo huo. Sababu mimi na imani uwezo huo hamna.
Sisi tumetoka tayari. Tushaweka tayari target.
Uwezo huo hamna.
Kwa nakupa siri moja.
Nipe siri.
Japo ni siri. Barabara ya 4 hapo. Tumezika mtu juzi. Tunamfufua kesho asubuhi. Umeona? Kwa hiyo moja.
Huyo ambaye mmemzika ni mzima.
Mzima.
Mmemzika kwa sababu ya dabi tu.
Dabi tu, dabi tu.
Kesho mnamfufua. Kwa kuzikwa kwake ndio tafsiri ya ushindi leo.
Kesho ya ushindi. Moja tu. Tukizika wawili wawili mbili.
Kwa hiyo mmemzika mmoja, goli ni moja.
Alafu tukaangalia muda.
Bwana, umesikia hiyo?
Unajua ilikuwaje pale?
Yaani wasikia?
Wamemzika mtu.
Ongera yao.
Safi sana.
Ongera yao sana.
Nyinyi hamna chochote ambacho mmefanya.
Na tunajua.
Sisi tunataka mpira uwanjani, mpira uwanjani.
Nyinyi ni bora tunapiga hawa.
Nyinyi sio kuzika watu.
Hatutaki masuala ya kuzika watu kushirikisha basi.
Ndo mpira wa juzi na Singida ule. Ndo mpira wa juzi na Singida ule.
Ndio ule wa juzi. Utaona leo.
Mpira wapi ule?
Bana.
Etugube yule.
Ule mpira wetu gule.
Au
Ule mpira wetu gule, nani umeona?
leo tunataka Ottoman Bay sasa.
Ah, tutaona.
Sawa bana, mimi niwatakie mchezo mwema.
Hamna shida.
Asante sana.
Jina nani bwana?
Asamo, jina maarufu Asamo.
Ali Simba, Ali Simba.
Bana, kila la heri Simba Sports Young Africans. Ndio tambo hizo za mashabiki wa Simba na Yanga. Kumbuka saa 1 kamili usiku kitazungumzwa, kitaeleweka. Bana, njoo bana, mambo vipi? Njoo bana Kanari. Kanari bwana, njoo bana moja. Kanari njoo. Kanari njoo. Mashabiki wa Simba baadhi yao hawajiamini, wanaogopa kuzungumza na maiki ya Manara TV. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia kujua hapo baadaye nini kitatokea, nani ataondoka na kombe la Ngao Jamii hapo baadaye. Jina langu ni David Felician, niko na ndugu yangu Amani Ndimbo. Kumbuka na hii ni Manara TV.